Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa hii hapa kuhusiana na kile ambacho kilisambaa mtandaoni ya mtu mmoja ambaye alidai kuvunjwa mkono na mkuu wa kituo cha polisi Makete kisa mwanamke. Taarifa ya polisi inasema jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa hatua ambazo zimeshachukuliwa dhidi ya mkuu wa kituo cha polisi wilaya Makete baada ya kulalamikiwa na Levis Mahenge kuwa alimkamata kisha kumpeleka kituo cha polisi na kumpiga hadi kumvunja mkono. Malalamiko hayo yameonekana pia katika mitandao ya kijamii. Ufafanuzi ni kwamba tukio hilo lilitokea Oktoba 9 mwaka 2024 majira ya saa 12:30 jioni. Baada ya tukio hilo kugundulika, uongozi wa polisi mkoa wa Njombe, jalada lilifunguliwa na ushahidi ukakusanywa na uchunguzi umekamilika. Hivi sasa hatua za kinidhamu zinaendelea kukamilishwa dhidi ya mkuu huyo wa kituo na baadaye hatua za kisheria zitafuata kwa sababu tuhuma anazokabiliwa nazo ni za kijinai. Sasa hii ni taarifa ambayo imetolewa na David A. Misime, msemaji wa jeshi la polisi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.